Mfaume, mimi nataka kufahamu, wewe upo ndani ya Bendi FM Academia pale unapiga tumba. Mfaume, hiki kitu ulizaliwa nacho au ulijifundisha baada ya labda pengine kupenda hicho kitu?
Mimi niseme hicho kitu, mimi hiyo talanta amenipa Mungu tu. Sijawahi kujifunza sehemu yoyote. Ila ni Mwenyezi Mungu amenipa hiyo talanta. Nilianza kupiga piga tu mavikopo. Kuna watu wakaniona, wakanipeleka kuna ngoma yetu kule nyumbani inaitwa Sangula.
Ukiwa hivyo hivyo na hali yako ya kutokuona,
Yeah, nikiwa hivi hivi.
ina maana umezaliwa nayo hii.
Yeah, nimezaliwa nayo.
Okay. Na hili tatizo la shingo pia.
Nalo pia nimezaliwa nayo. Wazazi wangu waliligundua nikiwa nimefikisha miaka 2, ndo walivyonisimulia wao, ndo wakaniona na hili tatizo.
FM Academia umefikaje fikaje? Nani ambaye alikuona akakupeleka pale?
Okay. Mimi kwanza kabla ya kufika FM Academia, mimi nimepita Bogos Music, Nyosha Elsadati nimepita.
Kwa Nyoshi.
Lakini safari yangu mimi ilianzia bendi moja inaitwa Ifakara Music Band. Hiyo bendi ipo kule kule nyumbani Ifakara. Baada ya ile bendi nikachukuliwa na bosi mmoja alikuwa na bendi yake anaitwa Mwalisu. Alinitoa kule Ifakara na kunileta Dar es Salaam. Baada ya kunileta Dar es Salaam, tulijumuisha na Wakongo baadhi ambao walikuja katika hiyo bendi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja Mkongo anaitwa Ima Kinanda, yeye ndo aligundua talanta yangu na kunitoa pale kwenye hiyo bendi. Baada ya bendi kufa sasa ikabidi anipeleke Bogos Musica. Nilipofika Bogos nilikutana na wapigaji tofauti tofauti, lakini kipindi naingia pale pia nilizalaulika, maana unaona nani ulemavu wangu, watu walinidharau kidogo kwamba huyu kweli anaweza, huyu kweli anaweza. Lakini namshukuru Mungu kwamba Nyosha Elsadati alinikaribisha na kuniambia kwamba piga tukuone. Kweli nilipiga, akaona kipaji changu, akabidi anisajili pale. Nilikaa pale kama miezi 6. Baada ya kukaa miezi 6 hiyo nikaondoka. Nilivyoondoka yule yule Ima alisafiri, alienda Tabora. Ikabidi naye pia asafiri na mimi, tukaenda wote Tabora. Baada ya kwenda Tabora tukapiga kule. Sasa kuna siku moja ile bendi yetu ya Tabora ikaja kufanya ziara hapa Dar es Salaam. Ndipo katika hiyo show sasa ndo tukakutana na Pacho Mwamba. Kakutana na Pacho, Pacho akaniangalia, alikuwa anauliza sana, huyu dogo mbona hivi? Alafu ana kipaji kikubwa sana. Umeona? Sasa baada ya pale ikabidi wamwambie ni kweli huyu haoni, lakini ndio hivyo Mungu amemjalia talanta hiyo. Basi akasema basi naombeni mnitafutie mawasiliano naye huyu, nataka aje kwenye bendi yangu. Basi ikabidi yatafuta mawasiliano. Kweli nilikuwa nawasiliana naye wakati nimerudi Tabora, tukawa tumeenda kule Tabora nikawa nafanya kazi. Vile vile mtu ambaye alianikiza sana mimi kurudi tena huku kulikopo na mwajina wake huyo Ima Kinanda, anaitwa Ima Drama, ambaye naye ni mfanyakazi mwenzangu mpaka hivi sasa pale FM Academia. Huyo ndo aliyomchagiza sana Pacho kwamba bwana niletee huyu mtu kwa sababu nimeona anapatana naye vizuri na anavyopiga tumba inaonekana nimuelewa sana. Kwa hiyo naomba niletee huyo mtu. Kweli Pacho alinipigia simu na kunitumia nauli, nikaja tena Dar es Salaam na alinitafutia chumba yeye.
Mtu gani ambaye ukikutanishwa naye siku utampigia tumba ambavyo hujawahi kumpigia mtu yoyote, hujawahi kupiga sehemu yote kwa furaha ambayo utakayokuwa nayo?
Rais Mama Samia.
Ukikutana Rais, Mheshimiwa Rais, ndio utapiga tumba kweli kweli.
Yaani nitamuonyesha kipaji ambacho hata yeye mwenyewe unajua ile ngoma aliyopiga Morris ile ya Radio Tanzania, asili mimi naipiga vizuri sana.
Usiniambie wewe Mfaume.
Yeah, napiga vizuri na kama
Unajua zilikuwa ngoma ngapi zile?
zile zilikuwa ngoma 12 ila alikuwa anapiga kwa mtindo wa kudabo. Kwa hiyo mtu akisikiliza azisikii zote. Yaani sisi wenye masikio ya kisanaa nikisikiliza azipigwi zote. Kuna zingine zinatumika kama touches na kuna zingine ndo zinatoa sauti. Yeah.
Nyingine zinakuwa kama zinaguswa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia ukibahatika kuona nao utampigia tumba ambazo
Yeah. Ndamkumbusha mbali sana. Ndamkumbusha mbali sana, nitamuonyesha kwamba nina talanta ya kipekee. Yeah.